Pandishe. Haleluya! Unajua mazingira yanakufanya upandishe lugha. Haleluya! Ukienda kwa wazungu usijifanye una kitu, unajifanya na unaongea kizungu. Paulo anasema nilipoenda kwa wenye chombo na mimi nikavunja langu moja, nilipoenda kwa wasiokula nyama na mimi sikuweza kula nyama. Manake tunaishi kulingana na mazingira yanasemaje kwa wakati fulani. Acha niwape neno moja, alafu niachie watu waimbe, niachie watu wasifu. Lazima tufungue kwa neno, lazima tuwahubirie watu neno ili wakitoka watoke na kitu. Haleluya! Ayubu 19 mstari ule wa kwanza soma, nitakwambia basi, alafu tutakwenda mstari wa 25, lakini soma kwanza hiyo, alafu nitakwambia.
Kitabu cha na mtasoma kwanza na mstari wa kwanza.
Soma kamanda, soma katika jina la Bwana.
Nitasoma katika jina la Bwana. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, je, mtachukiza nafsi yangu hata lini?
Ndipo Ayubu akajibu na kusema, mtaichukiza nafsi yangu hata lini?
Na kunivunja vunja kwa maneno?
Na kunivunja vunja kwa maneno?
Mara 10 hizi mmenishutumu.
Jamani, mmesitumu vya kutosha.
Hamuoni haya kunifanyia mambo magumu?
Hamuoni haya kunifanyia mambo magumu?
Ingawaje nimekosa, kosa langu hukaa kwangu mwenyewe,
Ingawaje nimekosa. Kosa langu kaa kwangu mwenyewe, sio kwenu.
kwamba mtajitukuza juu yangu na kunena juu ya shutumu langu.
Ndio najua mmejitukuza sana juu yangu, na mtanena juu ya shutumu langu.
Jueni basi kuwa Mungu amenipotosha
Jamani, jueni basi kuwa Mungu amenipotosha na kunizingira kwa watu wake.
na kunizingira kwa watu wake. Tazama, tazama, nalia, nalia udhalimu, lakini sisikiwi.
Tazama, tazama, nalia udhalimu, lakini sisikiwi.
Naulilia msaada, wala hapana hukumu.
Naulilia msaada, wala hapana hukumu.
Yeye ameiziba njia yangu nisipate kupita.
Yeye ameiziba njia yangu. Asante Baba, katika jina la ambalo Bwana naenda kulitamka leo, naenda kuhubiria watoto wako Jehova, ambao wameacha kazi zao wamekuja kuketi nyumbani mwako.
Pokea Bwana mabaya. Bwana mtie nguvu mtumishi wako Bwana mtie nguvu mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nitumie vile upendavyo Baba, si vile nitakavyo, bali vile upendavyo.
Mtumie kama chombo chako sahihi, kwa uweza wako na nguvu Mfalme, kwa maana ukanene nasi e Bwana jioni ya leo, kwa maana wewe ndiye Jehova Mwokozi.
Nitumie kwa viwango vyako. Ninajua kuna namna unayotamani unitumie, nami niko tayari, ninashuka, ninanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema, ili wewe unitumie, ili wewe useme na watoto wako.
Neno lako Mungu likafanyike e Bwana msaada kwetu, kwa maana siku zote umeleta neno kwa watu wako, sema na kunena kusema na watoto wako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Sema nao dakika hii, naenda kuhubiri dakika 5. Bwana, ninajua utakuwa umesema nao Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, wote tuseme amen.
Nasi tuko tayari Bwana kupokea neno kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niongee habari za Ayubu.
Ndio.
Ayubu mtumishi wa Mungu.
Yes.
Ayubu ambaye alipendezwa sana na Mungu. Ayubu ambaye alikuwa ni mchaji wa Mungu.
Ndio.
Lakini huyu Ayubu alipofika wakati, ngoja nikwambie, unajua unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini ukapitia majaribu.
Yes.
Haimaanishi umetenda dhambi.
Yes.
Haimaanishi wewe ni mbaya.
Ndio.
Haimaanishi huna Mungu. Kuna wakati Mungu anatafuta kumpima mtu ili ajaribu imani yake, aone amesimama.
Kweli. Yes.
Si kwamba umetenda, si kwamba Mungu hakutaki, si kwamba umekosea.
Kweli. Ndio.
Hapana. Mungu anataka aone imani yako.
Hapana. Yes.
Kuna wakati wa kupima imani, kuna wakati wa kutuonyesha Mungu kwamba tunampenda na katika magumu tumesimama.
Yes. Kweli.
Huo ndio wakati ambao Mungu anautaka.
Yes.
Kwa mtu mmoja piga makofi.
Jina la Bwana. Hallelujah.
Nitataja jina mara nyingi sana. Jina la Yesu aliye hai, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uweza wa kubadilisha mambo yaliyokufa yakawa hai.
Kweli. Yes. Ndio. Yes.
Piga makofi kwa Bwana. Glory to Jesus. Shetani hana maono.
Mm.
Akitaka kwenda hivi anaenda.
Kweli.
Wakimwambia twende hivi anaenda.
Ndio.
Wakimwambia twende hivi anaenda.
Mm.
Lakini Yesu ana maono.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Haleluya! Akamwambia umetoka wapi? Akamwambia nimetoka kutembea huko na huku.
Mm.
Akasema umemwona kijana wangu Frank anavyonisifu?
Ndio. Mm.
Akasema umemuona kijana wangu Baraka anaponitumikia?
Ndio. Yes. Mm.
Umemuona mama mmoja anaitwa Mwasulama, umemuona anavyonipiga gombo?
Ndio. Yes. Ndio. Mm.
Akasema nimemuona mtumishi wako Ayubu, nimemuona kabisa.
Ndio. Kweli. Ndio.
Wewe unajivunia Ayubu kwa sababu ana kila kitu. Wewe unajivunia Ayubu kwa sababu ana watoto. Wewe unajivunia Ayubu kwa sababu ni tajiri.
Yes.
Na ndio maana anakucha wewe. Yesu Injili ambayo haisi fashion.
Kweli.
Jina la Yesu ni jina ambalo halichoshi. Jina la Yesu ni jina tamu.
Kweli mama.
Jina la Yesu nikiliita mambo yanatendeka.
Ndio mama.
Jina la Yesu nikitajwa mapepo yanaachia. Jina la Yesu nikitajwa ndani ya mtu bangi zinaachia.
Yes. Ndio.
Hilo ndio jina tunalolipenda. Hilo ndio jina lenye nguvu. Hilo ndio jina lenye mamlaka.
Yes.
Wachawi wanasurrender, waganga wanasurrender.
Yes. Yes.
Haleluya!
Preach, man of God. Preach, man of God. Ndio.
Unaongea tu, ninamjua Ayubu.
Mm. Kweli.
Si kwamba ananipenda kwa sababu hana kitu, ananipenda kutoka ndani.
Mm. Kweli.
Yesu anajivunia wewe. Je, Yesu anaweza kujivunia wewe?
Ndio. Mm.
Yesu anaweza kujivunia wewe, mtu wa makimbilio?
Ndio.
Je, Yesu anaweza kujivunia wewe, mtu wa karakata?
Mm. Yes. Yes.
Au umejaa hofu? Au umejaa mashaka? Unasikia kelele za watu, umeokoka utakuwa wewe. Mwambie ninaye Yesu, ninayejivunia, ninaye Yesu kamanda wa vita, ninaye Yesu jemedari wa majemedari. Fanya kile tunachotaka. Akaenda shetani akaua watoto, akaua kila kitu.
Ndio.
Ayubu akabaki kama alivyo, mali zake zote zikafa, akabaki kama alivyo.
Yes. Kweli. Kweli.
Mungu akasema, unasemaje shetani?
Mm. Mm-hmm.
Unajua nimegundua shetani na Mungu wanazungumza.
Ndio. Wana.
Haleluya, wanazungumza.
Amen. Wana.
Maana walizungumzia wapi?
Yes.
Maana wanazungumza.
Mm.
Biblia pia inasema shetani ni mshtaki wetu.
Ndio. Kweli.
Anashtakia wapi kama wazungumzi?
Kweli.
Mali hazimsumbui. Mwili wake yule akasema nenda, akasema lakini nakuapisha kwa jina lako, gusa mwili wake, usiguse roho yake.
Mm. Yes.
Ninaipenda hilo neno, maana wachawi wanakuja kutujaribu yangu.
Now. Yes.
Ili watoe roho yangu lazima Mungu afe. Ili watoe roho yangu lazima Yesu afe. Ili watoe roho yangu Roho Mtakatifu afe.
Kweli.
Hapo naye Utatu Mtakatifu haufi. Niko ndani ya Utatu Mtakatifu. Niko ndani ya haleluya. Glory to Jesus. Let glory be to you God. Akaguswa, majipu yakaingia, akaanza kuishi maisha mabaya, akaanza kujikuna.
Ndio. Ayubu. Ndio.
Wakainuka rafiki zake wakamwambia Ayubu, ndio hapo tulikuwa tunasoma, wakasema wewe kufuru Mungu wako ufe, maana unaonekana ulikuwa unamtumikia Mungu, lakini Mungu amekuacha kwa sababu ya dhambi zako.
Kweli. Yeah. Kweli. Kweli.
Na hata mke wake akamwambia wewe kufuru Mungu ufe, haya maisha unayoishi sio yenyewe.
Ndio. Yes.
Hata leo kuna watu wamekwambia unavyoishi unajifanya umeokoka, mbona maisha magumu?
Yes.
Waambie niko na Baba, niko na Baba, niko na Baba, niko na Baba, niko na Baba.
Ndio. Niko na baba. Niko na baba. Niko na baba. Niko na baba.
Hivi ninavyopita yeye ananiona, hivi ninavyotembea yeye ananiona, hivi ninavyokaa yeye ananiona, hivi mnavyonidharau yeye ananiona, hivi mnavyonitukana yeye ananiona. Ipo siku yangu inakuja, inakuja, siku yangu ya kuinuliwa inakuja, siku yangu ya kubarikiwa inakuja, siku yangu ya kupata mtoto inakuja.
Kuja. Inakuja. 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 Inakuja.
Haijalishi nimekuwa tasa kwa miaka mingi, haijalishi nimekuwa mgonjwa kwa miaka mingi, siku yangu, siku yangu, siku yangu inakuja. Nipige picha ulivyoniona leo hautaniona kesho, ulivyoniona leo hautaniona mwakani, sitabadilika.
Baika. Ripo saya raiko kanda. Yes, Masaya.
Haleluya! Piga makofi kwa Mungu.
Masaya.
Haijalishi, inawezekana watu wamekukataa kwa sababu umempa Yesu maisha.
Yes. Ra. Ndio. Kweli.
Watu wamekukataa, wamesema ufai, huna Mungu wewe, maisha yako mabovu. Sikia,
Yes.
wakati nimeokoka niliwaambia nilipita maisha magumu, ndugu zangu walinikataa kwa sababu nimeacha dini yetu ya zamani, dini ya wazazi.
Mm-hmm. Kweli mama. Ni kweli. True man of God. Yes.
Mimi siishi na dini ya matambiko, mimi naishi na dini yangu, mimi naishi na dini yangu, siishi na dini ya wazazi, mimi naishi na dini yangu, kwa sababu waliofanya wao mimi siwezi kufanya.
Kweli. Yes. Kweli.
Kama wanaenda, nikawaambia niacheni, mimi nina hatima yangu, ninajua ninakokwenda.
Ndio mama.
Niacheni, niacheni, nimeokoka, Yesu ni Bwana, sitarudi nyuma.
Kutukana.
Kweli.
Leo nimekuja kukutia moyo.
Ndiyo mama.
Haijalishi watu wanakutukana, haijalishi watu wanakudharau, sio waliokuumba, sio waliokuleta duniani, hawajui hatima yako.
Yes. Kweli mama. Ndiyo. Ndiyo mama. Preach mama.
Jana niliandika kwenye Facebook nikamwambia mwanangu, I love you nyang'anyanga.
Sema. Kweli.
Nikasema sikia, wale maadui waliokuwekea usichukue hatima yako, wala wana uwezo wa kuharibu hatima yako.
Ndiyo. Yes. Kweli.
Hatima yangu iko mikononi mwa Bwana.
Preach man of God.
Hakuna mwanadamu awezaye kuharibu hatima yangu.
Yes. Kweli.
Hatima yangu, wakati nazaliwa nilitoka na mkono umefunga namna hii, manake nilikuja na baraka yangu.
Yeah. Yes.
Hii baraka yangu haitaondoka, hii baraka yangu haitatoka kwa jina la Yesu.
Napokea. Sema napokea. Sema mama.
Watu wamekaa wawili wawili, wanaambia, wananyosha vidole, angalia yule atakuwa na ukimwi.
Kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Wanasahau wanavyonyosha kimoja.
Ya. Kweli.
Wewe achana nao, wewe achana nao, wasikusumbue, usijishughulishe nao. Yuko ambaye ni Yesu. Wenyewe wakijishughulisha nao hawana hatima yako hata moja ya maisha.
Kweli.
Ayubu akasema, mmenishutumu sana rafiki zangu, lakini mimi nalojua, ninalia, ninaomba msaada, siupati msaada.
Kweli.
Haya, na ijulikane Mungu ameniadhibu, lakini nalojua Mungu hajaniadhibu, kwa sababu ninajua Mungu yuko pamoja na mimi.
Yes. Kweli. Ndio. Yes.
Hata katika shida usivunjike moyo, hata katika shida usikate tamaa.
Ndio. Ndio mama. Napokea.
Mwanangu usikate tamaa, mwanangu usivunjike moyo, hata kama mambo ni makali, ila Mungu ameruhusu, amejua wewe ni mkamanda, amejua wewe ni kamanda.
Yes. Napokea. I receive. Napokea. Yes. Ndio.
Ndio maana kuna wakati tunapitia majaribu magumu, lakini wengine hawapitii tunayopitia, kwa sababu Mungu hajawaamini.
Kweli.
Mungu ameniamini, Mungu amekuamini, ndio maana amekupitisha hapo.
Ndio. Kweli. Kweli.
Maana angekuwa mwingine ungeacha, angekuwa mwingine. Mimi aminika na Yesu.
Yes. Pokea katika jina la Yesu.
Ayubu akasimama akasema, pamoja na jikuna, acha nijikune, ninalojua Mungu yupo, ninalojua siku moja inakuja.
Ayubu. Kweli. Ndio. Ya. Kweli. Yes.
Soma katika mstari wa 25 nikamalize. Ni wachiwezi wako. Nani mtetezi wako?
Ndio.
Nani mtetezi wako?
Yes.
Nani mtetezi wako? Yuko mtetezi wako.
Ndio.
Haleluya!
Amen. Kitabu cha Ayubu sura ya 19. Naam, tasoma mstari wa 25 katika jina la Bwana majeshi.
Soma. Soma.
Lakini mimi najua ya kuwa.
Akasema Ayubu, subiri, usiwe na kiherehere.
Lakini mimi Yes.
Nataka tuende pa kidogo kidogo.
Ndio.
Kule watu wanamtutia nguvu. Unajua kuna wakati watu wakikusimanga usilale kimya. Fika wakati mtetee Mungu wako.
Yes. Kweli.
Ayubu alisema sana. Akasema now hii ni muda wangu wa kumzungumzia Mungu wangu.
Kweli.
Haijalishi na maisha magumu, haijalishi napita kwenye magonjwa.
Yes. Yes.
Hakunyamaza.
Ndio.
Anasema ninajua. Hebu twende.
Mstari wa
Sema pamoja na kwamba mmenisimanga kwamba mimi nimetenda dhambi, lakini ukisikia neno lakini, maanake kuna something inakuja.
Yes.
Maanake ukisema lakini, Yesu akasema nani akasema lakini?
Yes. Kweli.
Haleluya!
Amen.
Ukisikia neno lakini, nimefanya hili jambo lakini, unajua kuna neno linakuja.
Kweli.
Ayubu akasema lakini mmenishutumu sana, lakini sema lakini.
Ndio. Paulo.
Mwambie mwenzako, mwambie sikia, umenitukana sana lakini mpende.
Umenitukana sana lakini
Kinachokuja kwenye lakini. Haya.
Ndio.
Akasema lakini mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi wangu yu hai.
Piga makofi. Haleluya. Ayubu akasema pamoja na nayopitia, pamoja na nayopitia, hali yangu ni ngumu, watoto wamekufa, mali zimekufa, mimi ninaumwa, lakini ngoja niwaambie rafiki zangu wakina Temani, acha niwaambie mke wangu, habari za Mungu wangu ya kwamba pamoja na magonjwa, pamoja na shida, lakini ninajua mtetezi wangu Yesu yu hai, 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 Yesu yu hai.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Lakini ndio. Yeah. You hai. You hai. You hai. You hai. You hai.
Piga makofi kwa Bwana.
Na ya kuwa
Akasema ninajua ya kwamba mtetezi wangu yu hai na ya kuwa
hatimaye atasimama juu ya nchi.
hatimaye atasimama nitetee. Atasimama.
Na ndio.
Pamoja watoto wangu wamepotea, pamoja Zangu zimepotea, mali zangu zimepotea, na hapa nilipo najikuna.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ingekuwa siku ya leo watu wangeweza kunyosha vidole, maana watu ni maarufu kwa kunyoshea vidole wenzao.
Yes. Kweli. Kweli. Yes.
Lakini leo wangesimama kwa Ayubu, wangesema muone, alijifanya mtumishi wa Mungu, mambo yamemharibikia. Lakini Ayubu akasema, ninajua mtetezi wangu yu hai, atasimama, atasimama, anitoe hapa, atasimama, aliponye madonda, atasimama, arudishe watoto wangu, atasimama, arudishe mali zangu, ninajua.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Atasimama. Ndio. Atasimama. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Yesu yu hai, mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai, yu hai.
Yes.
Kijana wangu mtetezi, yeye hatakubali. Apita.
Kweli.
Niliuza mchicha, nilipita na maisha magumu, watu wakasita, eti kameokoka, kata pole.
Sema mama. Preach. Amen. Yes.
Mnaosubiri, safari ni mbele, safari ni mbele, safari ni mbele, safari ni mbele, nyuma irudiki, nyuma irudiki.
Yes. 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 Ndio. Kweli.
Haleluya.
Yes.
Mimi mtu akisema mchungaji, sijaenda kanisani, nina majaribu sana, huwa simfarijiki.
Mm-hmm. Umeona?
Yaani ndio nilivyo, sikufariji.
Na mimi simpendi.
Ila ukija kanisani ukaniambia mama, niombee, ninapitia mahali hapa, nitafunga kwa ajili yako, nitakuombea.
Kweli. Hapo sawa. Kweli. Ndio mama. Ndio.
Lakini ukisema mama, usinione kimya, mimi maisha yangu magumu, mimi nyumbani wamenitenga, mimi nyumbani sijui hakuna kitu, ndio maana nimekaa nyumbani.
Ndio. Kweli. Yeah. Ehe.
Pole, kwa sababu awezaye kugawa, awezaye kutoa, awezaye kutenda, aliyenigaia na mimi niliyekuwa muuza mchicha, aliyenigaia na mimi niliyekuwa si lolote, amenigaia na mimi nilikuwa katika nyumba ya kulinda, amenigaia na mimi.
Pole sana. Ndio. Kweli. Yes. Ndio. Kweli.
Huyo Yesu ndiye atakayekugaia na wewe. Come on.
Napokea katika jina la Yesu. Ninapokea katika jina la Jesus.
Sipendi wasanii, napenda watu ambao wanasema Mungu, niko hapa, nimesikia maneno ya Ayubu na mimi kuna mahali napitia.
Takatanda la basi, katika la basa. Yes, Lord. Jesus. My God.
Leo kutana na mimi, leo kutana na mimi.
My Holy Spirit.
Sema Yesu, Yesu, Yesu uliyemtendea ndugu yetu Ayubu kwenye mambo magumu, Baba na mimi nimedhalilishwa, inatosha.
Yes, Lord. Yes. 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 Uliyemtendea ndugu yako Ayubu kwenye mambo magumu, Baba na mimi tosha, nimedhalilishwa, inatosha.
Leo, leo nitendee, nitendee, ninajua mtetezi wangu yu hai.
Leo, leo, nitendee, nitendee, ninajua mtetezi wangu yu hai.
Pokea kutendewa, pokea kutendewa, pokea kubadilika maisha yako.
Napokea, pokea, napokea, napokea, napokea.
Yesu yu hai, yuko mahali hapa. Mtetezi wetu yuko hapa, atagusa maisha yako, aguse maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Piga makofi na vigelegele.
Jesus. Yes.
Unapokuja kanisani, nimewaambia watoto wangu hapa, na ndivyo nilikuwa nawaambia watoto wangu wa Kibaha.
Thank you, Jesus. Thank you. Thank you.
Nilikuwa nasema sipendi mtu ambaye hamaanishi.
Kweli.
Rafiki yangu ni yule anayemaanisha kwa Mungu.
Ndio Bwana.
Sipendi wasanii mimi.
Ndio Bwana.
Ninapenda watu waliojitoa kwa Mungu.
Ndio Bwana.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Haleluya. Na hata Mungu hapendi wasanii.
Ndio.
Anapenda wanaojitoa kwa Mungu.
Kweli mama.
Ambao wanakuja kanisani, anasema nahitaji kukutana na Bwana.
Yes.
Ukijipanga kutoka nyumbani, ukasema leo Bwana, nataka nikakutane na wewe, Mungu atakutana na wewe.
Yes. Ndio. Preach.
Shida ukutane na Mungu kwa sababu hujajipanga.
Yes. Preach.
Ukijipanga toka nyumbani, ngoja nikwambie, ibada haianzii kanisani.
Yes. Kweli.
Ibada inaanzia nyumbani. Wiki nzima na ibada.
Ndio.
Ibada inaanzia nyumbani.